SAJUK Online TV, hapa ni kisiwani Pemba na huu ni uwanja wa Wawi Mtega. Kilichotuleta hapa sisi leo ni friend match, hii ni kati ya Mtemani na Team Vox, na hapa kuna hamasa aina yake katika suala hili la mpira huu wa kirafiki kwa siku ya leo. Tutaongea mengi na wengi ambao walikuja hapa. Kwa bahati nzuri hapa tupo na aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hili la Wawi, na yeye kaja kuangalia burudani hii ya mpira inayochezwa katika viwanja hivi. Mimi Sabra Salum Hamis, nyuma ya kamera kule Muzdalifat Ahmed, kwa nasi mwanzo hadi mwisho. Habari yako mheshimiwa?
Salama kabisa. Mambo.
Hongera na pole kwa majukumu ya miaka 5.
Asante. Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona katika viwanja hivi leo.
Karibuni sana.
Labda mwamko wako, mwitiko wako wa kuja kwenye mechi hii ya kirafiki ambayo inachezwa katika jimbo ambalo lilikuwa ni lako ni upi?
Kwanza nishukuru fursa hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza pia waandishi kuweza kuona mambo kama haya ambayo vijana wanaibua na nyinyi kuweza kwa nyuma yao. Binafsi nimefurahishwa sana na hamasa hii ambayo vijana wameendelea kuamka kwenye swala la michezo, kwa sababu ni hamasa ambayo sisi tuliijenga muda mrefu na kwa kweli kuna mwitikio mkubwa na mafanikio makubwa sana kwenye sekta yetu hii ya michezo kwenye jimbo letu la Wawi. Tukiangalia timu zote mbili, Team Vox pamoja na Mtemani, zote ni timu za jimbo hili la Wawi.
Yeah.
Moja maskani yake ipo Machomane, lakini moja ipo hapa Wawi. Kwa hiyo mimi nafarijika sana kuona vijana wanachangamka na kuweza kujihusisha zaidi kwenye michezo. Sasa hivi tunafahamu kwamba michezo ni ajira na kwa kweli wanaendelea kutafuta ajira zao kupitia sekta hii ya michezo.
Ndio, katika miaka 5 yako tumeona ulikuwa unawekeza kwenye michezo kama hivi, tulikuwa tunashuhudia zile Beka Wawi Cup. Je, kupitia hiki walichokifanya hawa vijana ni friends tu wameamua, na wewe yale ambayo ulikuwa umejiwekea na ulikuwa unahakikisha unayafanya katika ile miaka yako ile pale, unaiona wapi labda Wawi kwenye hii michezo?
Kwanza niseme kwamba ile Beka Wawi Cup ambayo tulikuwa tunafanya, juhudi zile zilikuwa zinatuhitaji tufike kwenye kiwango hichi. Sasa hivi naona hamasa kubwa sana hapa, wana michezo vijana wengi sana, wazee, tena mchanganyiko ya jinsia zote mbili, kina mama kwa maana vijana pia wanawake na vijana wanaume wapo hapa. Lakini Wawi tunaiona wapi kwenye michezo? Kiukweli kabisa tuseme kwamba Wawi tunaiona mbali sana kwenye michezo hii. Kabla ya Beka Wawi Cup kuwepo, halikuwa hatuna timu hata moja Wawi ambayo inashiriki kwenye ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo tunaiona Wawi mbali sana kwenye sekta hii ya michezo na tunaamini kwamba tutafika mbali zaidi.
Sawa, na kumalizia leo tutarajie nini hapa, matokeo kati ya Team Vox na hii Mtemani? Wewe unatabiri nini na pia una lipi la kuambia sasa wadau wa michezo?
Mimi niambie tu kiujumla kwamba michezo hii ni tunacheza tukiongeza mshikamano, ushirikiano na amani ya jimbo letu na umoja wetu, kuongeza umoja wetu katika jimbo hili. Lakini pia tunacheza ili kuweza kujiimarisha kiafya, pamoja na kwamba tunasema kwamba pia michezo ni ajira. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo wa amani ambapo timu zetu hizi zitacheza, tutaanza salama na kumaliza salama, na yule ambaye atapata ushindi ataweza kukabidhiwa kile ambacho kimeahidiwa hapa leo, ambapo nadhani ni kreti kadhaa za soda ambazo atakabidhiwa mshindi wa leo. Kwa hiyo mimi natakia mchezo mwema na natakia pia kila la heri, na mimi nipo kwenye kuwashuhudia hapa, kushuhudia mtanange huu kwenye timu hizi mbili, Team Vox pamoja na Mtemani.
Sawa, nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa SAJUK Online TV, huyu alikuwa ni aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hili la Wawi. Tumemuona hamasa gani amehamasika kuja kuangalia huu mchezo kwa siku ya leo na vipi matarajio yake, na amefurahishwa kwa ushirikiano ambao upo kati ya vijana kwa kuendeleza yale ambayo ameacha yeye hususan kwenye michezo. Sasa tunazungumza na kiongozi wa Team Vox hapa, naye atatuambia tutarajie nini kwenye hili la leo ambalo limeandaliwa na vijana hapa. Heshima yako, shikamoo.
Marhaba.
Kama kiongozi wa Team Vox jitambulishe, halafu tuambie mnatarajia nini na labda nini kiliwasukuma mpaka mkaandaa hizi mechi za friend ambazo zinachezwa kama tunayoiona leo hapa.
Kwa jina naitwa Said Seif Said, ni mwenyekiti wa Team Vox, ni mtu mzima, lakini baada ya vijana wakasema tuwasupport, tulianzisha wale wote ambao walikuwa na zile gari za Vox wakasema waanzishe timu kwa ajili ya kusapoti masuala ya michezo.
Ndio. Nzuri. Kwa hiyo hili halitoishia hapa tu kwa siku ya leo, tutakuwa naendelea.
Hili ni endelevu na si hii ni endelevu, hili ni endelevu na tunaendelea, na pia tunajiorganize kwamba sehemu yote ile ambayo tutakuwa tunakwenda kucheza mechi, mfano kama tutaenda, tunategemea wiki inayofuata tutakwenda Micheweni. Kwa hiyo tunategemea pale Micheweni tunajikusanya kwa ajili ya kwenda kutoa, kabla ya kucheza mechi tutaanza kutoa huduma muhimu kwa jamii. Kama tutaenda hospitali kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wamelazwa hospitali, kuwapa huduma, kuwapa faraja kwamba wasijisikie kwamba wao ni wagonjwa, sisi vijana wao tunawasupport.
Jambo zuri. Leo tutarajie vipi matokeo hapa?
Leo tunategemea ushindi, Team Vox ushindi.
Nikushukuru sana kwa mazungumzo haya.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa Team Vox, na sasa twende tukasikilize wa Mtemani ana kipi cha kutuambia kuhusiana na mchezo huu ambao unachezwa leo hapa katika viwanja hivi vya Mtega Wawi. Habari yako kaka?
Safi, unaendeleaje?
Kwa faida ya watazamaji wangu, naomba ujitambulishe ni nani ili wapate kukujua, alafu tuambie kipi kilichowavutia nyinyi mpaka mkaamua kuweka hii mechi ya kirafiki kwa siku.
Jina langu ni Salim Zizu, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Mtemani Sport Club. Vijana tumehamasika ama ndio tukaamua kwa mashirikiano ya mimi Mtemani pamoja na Team Vox kwa kuandaa mechi ambayo italeta wananchi wengi kwa ajili ya kuja kuona burudani ya mpira.
Team Vox wamesema leo wataondoka na ushindi. Mtemani mnasemaje?
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Actually tumejipanga zaidi yao. Tumefanya nini mazoezi ya kutosha na timu yetu ni endelevu. Kwa hiyo tumejiandaa. Team Vox ni timu changa kwetu.
Nashukuru sana kwa mazungumzo haya.
Asante sana.
Mtazamaji wa Sajuk Online TV, huyo ni afisa habari wa Mtemani ametuambia kuwa Team Vox wakae wasubiri, hawataondoka kwa ushindi. Nikwambie tuangalie dakika 90 za mchezo huu, tutaona nani ataibuka kidedea kwenye mechi hii ya kirafiki wa siku ya leo. Nikukumbusha mimi Sabra Salom Haris na hii ni Sajuk Online TV. Twende tukaangalie mpira. Mtazamaji wa Sajuk Online TV, dakika 90 zimemalizika. Team Vox walisema wataondoka na ushindi, vile vile Mtemani pia walisema hapa ni nyumbani. Sasa tuko na makapteni wa timu zote. Nikwambie tu Team Vox wamekalishwa kwa siku ya leo, haikuwa bahati kwao. Na sasa tuko na captain hapa, utajitambulisha ni nani, halafu tuambie mchezo ulikuwaje mpaka mkapoteza.
Kwa jina naitwa Abdulrahman Rashid Hamisi, kapteni wa Team Vox. Mchezo ulikuwa ni mzuri na mchezo umeleta hamasa katika michezo leo, watu wa mashabiki wamekuja wingi, wametupa support na pia mchezo haikuwa risk kwa mechi yetu ya leo.
Sawa, hadi muda mwingine msikate tamaa. Mtazamaji, huyo ni wa Team Vox. Sasa wa Mtemani na yeye aje hapa atuambie vipi ushindi huu kauchukuliaje, na hii tukumbuke ilikuwa ni friendly tu mechi kwa siku ya leo. Habari yako?
Salama,
Nzuri. Mchezo unaozungumziaje? Mmeondoka na ushindi, na hapo awali afisa habari wenu alisema hapa ni nyumbani, haondoki mtu na ushindi.
Hapa ni sana Mkapa. Nashukuru Mungu kwa kutujalia matokeo haya. Mchezo ulikuwa vizuri, alhamdulillah, tumeridhika na ushindi tulioondoka nao. Karibuni sana wageni wetu.
Asante sana mtazamaji wa Sajuk Online TV, mpaka sasa sisi hatuna la ziada, lakini tukukumbushe tu hii ilikuwa ni friend match kati ya Team Vox na hawa Mtemani, na mpira umechezwa katika viwanja hivi vya Mtega hapa Wawi Mtemani. Mimi Sabra Salem Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Kwa siku ya leo hatuna la ziada kutoka hivi viwanja vya Pemba, tukutakie muda mwema, kwa heri.